Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine na wakati mwingine ambao unakutana nawe katika chaneli bora kabisa hii kwa lengo la kujuzana, haswa panapoonekana kuna fursa, basi bila shaka fursa hatuipotezi, tuitumie ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ikiwa mbele yetu tunao mwaka mpya ambao ni mwaka wa Kiislamu, bila shaka hapa ndani ya mwaka mpya huu kuna fursa tumeshaitazama, hivyo nataka tushare pamoja nawe ili tuweze kwenda kuyavuna yaliyo mazuri ndani ya mwaka mpya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakusudia mwaka mpya wa Kiislamu ambao bila shaka upo karibu kabisa kufika, maana yake nakusudia kwa taratibu na zilivyo ni kama wanavyosema mtu akisema mwezi wa 12, basi sasa tupo ndani ya mwezi huo, tunaelekea mwezi ambao utakwenda kupinduka mwaka mwingine. Hivyo naungana naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujua namna gani ambavyo tutakwenda kuvuna haya mazuri ndani ya huu mwaka mpya ambao tunatarajia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama tutafika salama, kuna makubwa atakwenda kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam. Wa taala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu sana, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya bora kabisa, kwa lengo sasa la kujuza ile fursa ambayo iliyotazamwa na kuonekana mnamo ndani ya mwaka mpya. Kumbuka kwamba kila mwaka unavyoingia unaingia na mazuri yake, unaingia na mabaya yake, lakini pia mwaka uliotoka umetoka kwenye mwaka wenye matatizo unakwenda, lakini pia umetoka kwenye mwaka wenye furaha. Lakini kila mwaka unapoingia, basi kuna watu ambao hutoka katika afya na kwenda kwenye maradhi, lakini pia kuna watu kutoka kwenye maradhi na kuikimbilia afya. Lakini pia vile vile ambavyo unaweza kusema kwamba wapo watu ambao kutoka katika maisha yaliyokuwa mazuri wanakwenda kwenye maharibiko. Maana yake sasa kila mmoja atakiwa ajizatiti vizuri kuingia katika mwaka mpya. Kama kawaida, ipo fursa ambayo Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuja kutujuza, na hii ni yako wewe ambaye watufuatilia sasa. Maana yake usikubali kabisa kupitwa na kukosa na jambo hili ambalo ni adhimu na ni adimu, ambalo bila shaka litakupa natija iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunataraji mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 7, Allah akituwezesha, itakuwa ni tarehe 1 ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu.
Yalla yalla. Sahih. Naam. Sahih.
Kama tunavyotambua na kufahamu, kila mwaka unabadilika, unabadilika kila kitu, kuanzia namba, mafanikio, maharibiko, lakini pia na hata mwelekeo pia hubadilika kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna watu ambao wao wakiingia katika mwaka mpya afya hutoweka, lakini pia kuna watu katika mwaka mpya yale riski hubadilika na kuwa ngumu sana, au wengine kufanikiwa sana. Sasa je, Vipi tunaweza kutumia fursa ya kuingiapo kwa mwaka huu mpya ili tuweze kumaintain tulicho nacho, ikiwa afya Allah aweze kutuhifadhia afya yetu, lakini pia ikiwa ni mali Allah pia aweze kutuhifadhia mali zetu ziweze kuishi kama namna ambavyo tulivyokuwa nazo kabla ya kuingia kwa mwaka huu. Lakini pia kuna wale ambao wenye maradhi, tumuombe Allah namna gani ambavyo anaweza akatunusuru kuondokana na maradhi ili twende katika mwaka mpya tukiwa na hari na afya kadhalika na furaha tele sisi pamoja na familia zetu.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
bila shaka huu mwaka mpya ambao tunataraji kwenda kuingia katika mwaka huo, watu wengi sana huwa wanakosea hapa mwanzoni wakati mwaka unapoingia, na lau kama utapatia hapa mwanzoni wakati mwaka unapoingia, tarajia mazuri yanakwenda kukithiri hapo mbele ndani ya mwaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ngia. Naam.
Mnamo tarehe 10 ya mwezi huu wa 7 tunatarajia biidhnillah itakuwa ndiyo mwezi mosi ya Muharram ambaye ndiyo mwaka mpya wa Kiislam biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Muharram. Islam.
Hivyo wewe ambaye bila shaka unatamani na kutaraji mwaka huu uwe ni mwaka wenye neema sana, ungana nasi, kuna dua maalum sana ya kibingwa kabisa ambayo tumeiandaa biidhnillah, tutaifanya mnamo tarehe 10 kwa maana mwezi mosi wa Muharram ambao ni mwaka mpya huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Muharram.
Kama unataka mwaka huu nuru itawale katika majambo yako, wasiliana nasi na ungana nasi katika dua hii. Tunahitaji watu 50 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kama wewe ni mfanyabiashara na unataka biashara zako zipae, lakini kadhalika na uweze kuripoti faida, uwe ni mtu mzuri, lakini biashara zako zifanikiwe sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kuingia katika mwaka mpya huu hali ya kuwa hizi taratibu hujazifanya, kwa sababu lau kama hizi taratibu utazifanya zitakwenda vizuri, biashara zako ndani ya mwaka mzima zitakuwa bora sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika, ewe ndugu yangu ambaye bila shaka mahusiano yako yamelegalega, lakini kadhalika nyumba yako kwa maana ndoa yako imelegalega, usikubali kuingia katika mwaka mpya huu ila umekamilisha vigezo hivi, nawe tukafanya dua kwa jina lako na katika kadhalika kwa kutaja mji wako, mahala ulipo, insha Allah biidhnillah furaha inakwenda kutawala kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika wewe ambaye bila shaka katika masala yako ya kilimo unataraji Allah kujalie ndani ya mwaka huu mazao yapatikane kwa wingi, usipoteze fursa. Huu ndio wakati wako biidhnillah. Na wewe mfanya kazi, kazi zako zimeharibika, kazi zako zimekuwa ngumu, unatamani kupanda cheo, lakini kila siku anapandishwa wengine, wewe unaachwa. Usikubali kuikosa fursa hii, fanya haraka, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kabuli na ijaba, na wewe ukawa katika hali iliyokuwa bora katika mwaka huu ambao bila shaka tunakwenda kuingia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuwa katika orodha ya watu 50 tu biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika, ewe ndugu yangu ambaye bila shaka upo jela, umefungwa vifungu vya kila namna, riziki zako za tabu sana, lakini kadhalika mvuto umekupotea, hakuna anayetaka tena kukuona, lakini kadhalika ni mtu ambaye hata mipango imekuwa inaharibika. Usikubali kuikosa fursa hii, nayo ni fursa ya watu 50 tu katika wale vipenzi wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ewe ndugu yangu ambaye bila shaka unashughulika na shughuli za aina mbalimbali, tuseme na Allah Siku ya ndani ya mwezi mosi wa Muharram biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kufanya la msingi ni wewe kuwasiliana nasi, nasi tukupe utaratibu uliokuwa bora, utekeleze haraka sana, uwe ni miongoni mwa watu 50 tunaokwenda kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, hali ya kuwa nuru inatuangaza, hali ya kuwa mafanikio Allah anakwenda kutufungulia zetu dua. Lakini dua hii bila shaka itaambatana na kichinjo cha sadaka maalum, sadaka ambayo tutakwenda kuwagawia wale watu wasiojiweza. Mola wetu atatufungulia yaliyo ya kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tunasema dua kwetu ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kila yoyote yule ambaye ana imani madhubuti kabisa kwa Mwenyezi Mungu bila shaka anajua dua ndiyo mpango mzima, na hasa ikiombwa kwa njia zake na taratibu zake.
Yallah, mpango mzima, mpango mzima.
Subhanallah, Mola wetu anakwenda kutupa mazuri na makubwa ndani ya mwaka huu ambao bila shaka tunataraji utakwenda kuingia Muharram, kwa maana tarehe 10 ambayo itakuwa ni Muharram mosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moja. Moja.
Dua ni nini? Kimaarifa tunasema dua yataqarrabu al-abdu min rabbih bid-du'ai fi kulli al-waqti wal ahwal, lakin wa min al-ad'iyati allati yataqarrabu biha min rabbih fi bidayati sanati al-jadida ma yali. Sikiliza maneno haya, wanawavyoni wanasema dua ndiyo kitu pekee ambacho kinachomsogeza mja kwa Mola wake, tena fi kulli alwaqti awqat, fi kulli alawqat, katika nyakati zote.
Zote.
Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka unaona majambo yako magumu, jiunge nasi katika dua hii. Huenda mwaka huu ukawa umesheheni neema, umesheheni baraka, lakini umesheheni afya wewe ambaye una maradhi, lakini kadhalika ukasheheni mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wal ahwal, na dua ndiyo ambayo inamsogeza mwanadamu te kwa Mola wake katika kila aina ya hali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-ad'iyati allati yataqarrabu biha min rabbih fi bidayati sanati aljadida, lakini kadhalika katika dua zipo dua ambazo zinazomsogeza mtu akawa karibu mno na Mola wake, na haswa pale ambapo unapoanza mwaka mpya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, wewe unataka mwaka mpya huu uingie kwako ukiwa katika hali ya namna gani? Unataka nuru ya mafanikio yako? Ungana nasi biidhnillah katika dua hii. Je, unataka furaha katika ndoa yako? Ungana nasi katika dua hii. Lakini je, unataka kazini kwako pawe na neema nyingi? Ungana nasi katika dua hii. Lakini kadhalika wewe ambaye una maradhi, afya imetoweka, unataka Allah akunyanyue tena, ungana nasi katika dua hii. Dua ya mwanzo wa mwaka ina mazuri mengi, huondosha mabalaa na kuleta khairat, huondosha magonjwa na kuleta afya, huondosha shida na dhiki na mitihani na kuleta faraja na furaha na amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuwa miongoni mwa watu 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa dua zinasomeka katika hali ifuatayo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema Allahumma inni as'aluka fawatiha alkhairi wa khawatimahu, ya kwamba ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba Mola wangu fawatiha alkhairi, na kuomba funguo mbalimbali zitakazokwenda kufungua kheri ndani ya mwaka wangu huu ambao nimeingia katika mwaka huu.
Yallah,
Bila shaka yoyote mwenye akili sawasawa anatamani awe ni mtu anatembea katika kheri za aina kadha wa kadha. Ungana nasi katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa khawatimahu, lakini kadhalika namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ufunguzi wa kheri katika mwanzo wa mwaka, na ziende kheri hizo mpaka mwisho wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mwisho wa
Wajawamiahu, lakini na nakuomba ye Allah subhanahu wa ta'ala Nifungulie milango ya kheri, na kheri yenyewe ziwe zinakuja makundi kwa makundi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa awwalahu wa akhirahu, na hata mwanzoni mwake na mwisho wake, kheri zitawale katika mwaka mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa makundi
Wa dhahirahu wa batinahu, na kheri zitawale zile kheri za siri na hata zile kheri zinazoonekana wazi wazi. Ya Rabbi, katika mwaka huu na kuomba Mola wangu nijalie. Hii ni fursa ya watu 50 tu, hapo ulipo katika nchi yoyote ulipo, bila shaka wasiliana nasi tukupe utaratibu, tekeleza haraka utaratibu huu, kwa sababu watu 50 ni wachache sana, na hasa ukizingatia tuna vipenzi wengi mno ambao bila shaka kila mmoja anaitamani hii nafasi na kila mmoja anaikimbilia haraka nafasi hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wengi sana
Lakini kadhalika wadarajati lula min aljanna, lakini kadhalika na nakuomba Allah ndani ya mwezi huu, ya Rabbi nikadirie katika wale ambao watakaopata daraja ya juu kabisa ya pepo yako wewe Allah tabaraka wa taala. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni as'aluka an tarfa'a dhikri, Mola wangu nakuomba unyanyue jina langu. Ya Rabbi lifanye jina langu lipae, ya Rabbi lifanye jina langu liwe lenye kutajika mara kwa mara katika kila watu.
kutajika kwa mara
Kwa hiyo hata wale watu ambao wao ni wagombea katika maeneo mbalimbali, hii ni fursa usiipoteze biidhnillah. Ungana nasi katika dua hii, ni mujarrab sana. Allah atajalia dhikri yako itakuwa juu, kwa maana utajo wako kutajika, kukubalika. Kuna watu rika za aina mbalimbali, jinsia za aina mbalimbali, mataifa ya aina mbalimbali, wote watakupenda, watakukubali katika hali za namna hiyo. Shiriki nasi katika taratibu hizi, Allah atajalia kila la kheri. Lakini tunasema watadaa wazri, na nakuomba e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uniondoshee mizigo mizito mizito itakayonidhuru, yani uniondoshee mabalaa yatakayonifika. Ya Rabbi niondoshee dhiki zitakazonifika. Ya Rabbi niondoshee mitihani na matatizo yatakayonifika. Ya Allah, nakuomba mwaka huu uwe ni mwaka ambao umesheheni neema tupu na mabalaa yatafute njia na mahala pa kuelekea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watutahira qalbi, lakini kadhalika na Allah nakuomba unitaharishe moyo wangu, yani uwe moyo safi kwa kila mtu. Lakini kadhalika watahassina faraji, lakini kadhalika na unijalie hisni katika faraja yangu, niwe ni mtu mwenye furaha, mwenye faraja ya hali ya aina zote. Wataghfira li dhambi, na unisamee makosa yangu na madhambi yangu ewe Mola wangu. Waasaluka darajati lula min aljanna, na nakuomba Mola wangu nipe daraja ya juu kabisa katika wale ambao umewakadiria kuingia katika pepo yako, nami ya Rabbi nijalie niwe mmoja miongoni mwa hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha tunasema Allahumma inni as'aluka an tubarika fi sam'i, ya Rab, ninakuomba Mola wangu ndani ya mwaka mpya huu, ya Allah nibarikie masikio yangu yasikie vyema, lakini wa min basari wa fi basari, na ninakuomba unijalie baraka katika macho yangu yawe yanaona kila lenye mafanikio. Ya Rabbi naomba nijalie baraka katika masikio yangu, wa fi ruhi, na hata baraka katika roho yangu, wa fi khalqi, na hata katika maumbile yangu yajalie baraka ya Rabbi. Ikiwa mwaka huu ulikuwa umekadiria nipate ajali, nivunjike viungo vyangu, niharibikiwe na baadhi ya viungo vyangu, Mola wangu nilinde, Mola wangu ninusuru, Mola wangu niondolee katika hali ya namna hiyo, nijalie nibaki katika hali iliyokuwa safi. Wa fi khuluqi, lakini kadhalika na tabia zangu ziwe safi. Wa fi ahli, na familia yangu iwe nzuri. Wa fi mahyai, na katika uhai wangu niwe vizuri. Wa fi amali, na hata kazini kwangu pawe pazuri. Wataqabbal hasanati, na uyakubali mazuri yangu. Wa ghairahum min alad'iyati almadhkura, lakini kadhalika na mingineyo katika dua mbalimbali zilizoelezwa zinazohusiana na suala zima la mwaka mpya. Hivyo Wewe ndugu yangu ambaye unataka kuwa katika orodha ya watu 50 ambayo bila shaka ni watu 50 wenye bahati zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, shiriki nasi hivi sasa, tutafute tukupe utaratibu, tekeleza utaratibu huu, bila shaka itakuwa ni dua kubwa kabisa, na bila shaka dua hii biidhnillah itaambatana na kichinjo maalum biidhnillah.
Maalumu.
Zipo taratibu zake ambazo tutazikwambia na sadaka yake maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Wale watu wenye yakini na imani madhubuti, akilisikia hili tu haraka sana atasema sitaki kukosa katika fursa hiyo, na ni watu wepesi sana wa kutekeleza taratibu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Pale Ufaransa naamini baada tu ya klipu hii ndio atakuwa mtu namba moja, maana kuna watu fursa hizi hawapotezi hata kidogo, kwa sababu wanajua hizi ni fursa za dhahabu, hazijirejei katika hali za namna hii.
Naam. Hawachezei. Ikifika jirudi.
Tumia fursa hii biidhnillah. Tunataka jina lako, la baba yako na la babu yako, jina la nchi unayoishi na kadhalika mji unaoishi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu tukupe utaratibu, tekeleza ule utaratibu haraka, uingie katika orodha ya watu 50 watakaokwenda kufanyiwa dua ya kibingwa biidhnillah katika kufungua majambo tunapoingia mwanzoni mwa mwaka wa Kiislamu, mwaka mpya wa Kiislamu Muharram biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa.
Mwaka mpya Kiislamu.
Neema ziko mbele yetu, nuru sasa itakwenda kutawala, na insha Allah Mola atakwenda kutuweka katika mikono salama biidhnillahi alkarim.
Salama. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umesikia fursa ambayo niliyoizungumza mwanzoni, maana ni fursa kwenda kufanyiwa dua ya kibingwa kabisa ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 7, tunamaanisha ni tarehe 1 Muharram, manake tarehe 1 ya mwaka mpya wa Kiislamu. Hii ni fursa kipekee sana ambayo imekufikia na ni muda ambao hutaki kujiuliza mara mbili na mara tatu, isipokuwa ni kufanya zile hatua zinazotakiwa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ndugu yangu ambaye una biashara, biashara zako haziendi vizuri, tumia fursa hii ya dua hii ya mwaka mpya ambayo unakwenda kutarajia kwenda kuifanya ili uweze kuona namna gani ambavyo biashara yako itakavyokuwa na nuru, itakavyokuwa na mvuto, ambavyo utakwenda kuipata mafanikio yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wewe ambaye ndugu yangu una maradhi yamekutenza kwa muda wa mwaka mzima, sasa tumia fursa ya dua hii kwenda kujinusuru na kujikwamua dhidi ya maradhi ambayo yamekutesa kwa muda mrefu sana. Lakini pia wewe ndugu yangu ambaye ndoa yako haina furaha, haina amani, uchumba wako kila siku unaharibika, hauna mwelekeo uliokuwa sawa sawa, tumia fursa ya dua hii ili uweze kwenda kuimarisha mahusiano mazuri, uende kuimarisha ndoa yako, uende kuimarisha masikilizano katika nyumba yako ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia wewe ambaye ndugu yangu una kesi mbalimbali zimekuwa ndama, hebu tumia fursa na mlango wa dua hii ya tarehe 1 Muharram, tunamaanisha mwaka mpya wa Kiislamu ambayo itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7, ili uende ukaone mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kukupa au kutupa pindi tutachukua fursa na hatua ya kufanya dua hii, kwa kuwa dua ni mwongozo ambao ulikuwa bora kabisa, ambao bila shaka ukifanya tarajia mazuri kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia nafasi na mlango huu wa dua hii ili kwenda katika hali mazuri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nini cha kufanya? Ni wewe kutuma majina yako matatu, la kwako, la baba na la babu, lakini pia tuma nchi ambayo ulipo, lakini pia tuma sehemu au mkoa ulipo ili uweze kuandaliwa katika taratibu zilizokuwa sawa sawa, na kisha upewe utaratibu sana nini kinachofuata ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tumia fursa hii, ni fursa kipekee sana, fursa adhimu sana. Kumbuka watu wanatakiwa ni watu 50 peke yake, na tuna watu wengi mno ambao wakizisikia fursa hawachezi nazo. Maana yake wewe ukisema utasubiri leo au kesho, maana yake huenda kukuta watu siku moja tu wakuta watu takriban 20 au 30 wamekwisha jiandikisha, na wewe ukajikuta unapoteza nafasi hii, unakosa nafasi hii ambayo ni adhimu sana. Nini cha kufanya?
Ni kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo moja kwa moja, ili aweze kukupa mwongozo taratibu na namna ambavyo wewe unaweza ukajisajili pamoja nasi kwenda katika dua adhimu kabisa, dua ambayo itakwenda kufanyika mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 7 ambayo itakuwa ni mwezi Muharram mosi. Bila shaka makubwa na mazuri yanakwenda kutawala katika majumba yetu, katika nyumba zetu, kadhalika katika maisha yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.